Wanatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, kwa njia ya YouTube, wakiwa mahali mahali. Jina lako na litukuzwe e Bwana. Sema na mioyo yetu. Tuko tayari e Mungu, tuhudumie. Na neno lako linasema utukufu wa nyumba ya mwisho ni mkuu kuliko wa mwanzo. Onekana e Bwana jioni hii ya leo. Sifa na heshima ni za kwako, na wote tuseme amen. Tuseme wote amen. Chukua kalamu na daftari. Tumekuwa na somo ambalo lina kichwa kinachosema njia anazotumia Mungu kuwatoa watu katika mapito. Njia anazotumia Mungu kuwatoa watu katika mapito. Yakobo anasema mtu wa kwenu akipatikana na mabaya na aombe. Emsema na aombe. Alafu ana moyo wa kuchangamka. Emsema ana moyo wa kuchangamka. Sema tena na aimbe zaburi. Kwa hiyo jana tulijifunza hapo kwamba ukiwa unapita kwenye kipindi cha mapito, fanya vitu viwili. Cha kwanza, omba. Na wakati unaomba, omba ukiwa na moyo wa kuchangamka. Ndivyo maandiko yanasema. Alafu cha pili, imba zaburi. Na nilikueleza kwa nini uimbe zaburi. Ni kwa sababu kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2, maandiko yanasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa nikakueleza, unapokuwa unapita kwenye jaribu, shetani anaweka mtego kwamba huyu lazima atasema tu. Na nilikuwa nasoma habari za Ayubu alipopita kwenye kile kipindi cha majaribu, kipindi cha mapito, kwenye ile Ayubu sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 10, nenda kasome. Alipopita kwenye kipindi cha majaribu na kipindi cha mapito, maandiko yanasema pamoja na mambo hayo yote, emsema pamoja na mambo hayo yote, Ayubu hakumtenda dhambi Mungu kwa midomo yake. Na ukisoma pale, Biblia anasema mke wa Ayubu alimshawishi sana, ambia mume wangu, utashikamana na kweli mpaka lini? Angalia mahali ulikopita, angalia mapito uliyoyapitia, hauoni kwamba unateseka? Kufuru ufe, kufuru ufe, mume wangu, ukapumzike. Wale ambao umewahi kuuguza mgonjwa kwa muda mrefu, kuna kipindi huwa kinafika kwa kweli, kwa kweli unaomba tu Mungu mchukue apumzike. Kwa hata huyu mama sio kwamba alikuwa hampendi mume wake, lakini mapito aliyokuwa anayapitia, namna alivyokuwa anateseka, the only solution aliyoona inafaa ni kumshawishi Ayubu akufuru ili afe. Na hapo pia tuna kitu cha kujifunza. Huyu mama alielewa kwamba shetani hana uwezo wa kumuua Ayubu kama Ayubu asiposema kwa kinywa chake. Ngoja nirudie tena. The devil cannot kill you. Shetani hawezi kukuua. Hawezi kuua biashara yako. Hawezi kuua ndoa yako mpaka umetamka kwa kinywa chako. Ndio maana anamwambia kufuru ufe. Kwa hiyo alikuwa anaelewa the day akikufuru anakufa. Kwa shetani hana uwezo wa kumuua bila yeye mwenyewe kusema. Tunaenda pamoja? Alafu maandiko yanasema Ayubu akamwambia mke wake, mbona unawaza kama wanawake wapumbavu? Tupate mema mkononi mwa Bwana, tusipate na mabaya. Biblia anasema katika mambo yote Ayubu hakufungua mdomo wake kusema neno lolote. Manake Ayubu alifahamu kwamba katikati ya mapito haya anayoyapitia, shetani ameweka mtego.
Chochote nitakachosema kuna siku atakitumia kwa ajili ya kunifunga kimaisha. Kwa Ayubu alijua kuna mtego, ndio maana hakufungua mdomo kusema lolote. Lakini kuna mtu anapita kwenye pito, anaongea maneno yote. Jamani mimi, jamani na mikosi, jamani na laana, jamani nakufa. Jamani, unaongea maneno yote. Yakobo anasema ukipita kwenye kipindi cha mapito, omba, alafu cha pili imba zaburi. Zaburi inakusaidia nini? Usiongee maneno yote, kwa sababu mapito ndio maana yanaitwa mapito. Ni kitu kinachokuja, kinakaa kwa muda, alafu kinaondoka. Sasa kuna mtu huwa anasema kipindi anapita kwenye mapito, anaongea maneno yote kama vile maisha yake yote atakuwa anapita kwenye mapito. Na ndio maana walio wengi akivuka hicho kipindi cha mapito, yale maneno aliyojitamkia, yale maneno aliyojisemea yanaendelea kuishi, na shetani anayatumia kwa ajili ya kukufunga kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nilikufundisha kitu kwamba shetani ni mshtaki wetu. Emsema shetani ni mshtaki wetu, anayezunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza. Kwa kama anasema ni mshtaki, jana nilikwambia hawezi kuwa mshtaki kama hakuna mshtakiwa, na hawezi kuwa mshtaki kama hakuna mahakama, na hawezi kuwa mshtaki kama hakuna sheria, na hawezi kuwa mshtaki kama hakuna ushahidi. Na nilikuonyesha pia sheria ambazo zinaongozwa ulimwengu wa roho. Kwenye kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili, tuna sheria ya roho wa uzima na tuna sheria ya mauti. Kwa shetani akienda kukufungulia kesi kwenye mahakama, anasimama na sheria ya dhambi na mauti, kwamba huyu mtu alijisemea hawezi kupona. Ushahidi anao, sauti yako, maneno yako, alijisemea. Alipokuwa anapita kwenye moto alijisemea hawezi kupona. Mungu, naomba mahakama yako iniruhusu niachilie mauti, kwa sababu alijisemea hawezi kupona, alijisemea hawezi kuolewa. Kwa tulitazama jana, na kuna watu wengi tuko hapa kwenye mahakama ya Mungu, una kesi nyingi sana. Na jana nikasema ukienda mahakamani hata kama umesingiziwa, huwezi tu kujitetea, mheshimiwa hakimu, samahani. Unaongea na Kinyakyusa, samahani mheshimiwa, kwa kweli sikujua sheria, sikujua kama nikiiba nitafungwa, mheshimiwa naomba unisamehe. Mheshimiwa atasema, mheshimiwa hakimu, kwa mujibu wa sheria namba fulani, kifungu namba fulani, kwa kosa ulilonalo unahukumiwa adhabu 1, 2, 3. Na mahakama ya Mungu hivyo hivyo. Na maandiko yanasema Mungu amelikuza neno lake kuliko hata jina lake. Na ndio maana Mungu haongeagi sana. Sisi tunaongea sana, Mungu haongei sana. Kwa sababu chochote anachosema ni sheria, lazima akitimize. Ndio maana wakati unatafuta Mungu, sema juu ya ndoa yangu, sema juu ya biashara, unaweza ukaongea maneno 1000, Mungu akasema moja. Kwa sababu chochote atakachosema ni sheria, na neno lake ni sheria, na hawezi kwenda kinyume cha sheria ambalo ni neno lake. Na ameweka sheria ya roho wa uzima na sheria ya dhambi na mauti. Na maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ndivyo anavyosema. Kwa hiyo kile unachosema saa unapita mahali pagumu, shetani anaenda nacho kama ushahidi kwenye madhabahu au kwenye mahakama ya Mungu kwamba alijisemea hawezi kupona. Hata kama ni majira yako ya kupona, anaomba ruhusa kwenye mahakama ya Mungu kwamba niruhusu niachilie mauti, ili ugonjwa alionao usije ukapona, ugonjwa alionao umuondoe kabisa, kwa sababu ndicho alichosema, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuliangalia jana, nimeona angalau nikupe kidogo kwa muhtasari, ili pate baadaye tunapoenda kuomba uweze kujua mahali tulikotoka na mahali tunakoenda. Sema amen. Sasa tunapohitimisha jioni ya leo, andika kipengele cha jioni ya leo. Andika katikati ya pito unalolipitia. Katikati ya pito unalolipitia, hakikisha una mstari. Hakikisha una mstari wa kusimamia au neno la kusimamia ambalo Mungu atalitimiza kwenye maisha yako. Andika tu hivyo hivyo utanielewa. Katikati ya pito unalolipitia, hakikisha una mstari. Hakikisha una neno la kusimamia, la kusimama nalo, ambalo Mungu atalitimiza kwenye maisha yako. Na hapa ndipo tulipotoa sasa. Unasikia mtu ana mstari wa siku, ana neno la kusimama nalo la siku. Wengine Mungu huwa anawapa neno la kutembea nalo mwaka mzima, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye mahusiano. Na ni hatari sana kutembea huna neno la kusimama nalo. Kwa mfano, hata wale watumishi Mungu anapowaita kwenye huduma, cha kwanza huwa anawapa neno la kusimama nalo. Tunaenda pamoja? Tazama uliyekaa naye, muulize, mwaka huu ulipewa neno gani la kusimama nalo? Tazame kabisa usoni, muulize, mwaka huu una neno gani la kusimama nalo? Alafu akisha anakuambia huo mstari. Dakika moja akwambie. Akwambie sekunde moja. Wangapi hatukupewa neno la kusimama nalo mwaka huu? Wapigie makofi, wamejisemea ukweli. Wangapi tulipewa neno la kusimama nalo mwaka huu? Nyosha mkono juu. Mjipigie makofi pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona sasa useme amina? Sema amen. Andika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 11 mpaka wa 12. Ninatamani unisikilize vizuri, alafu dakika chache tunaingia kuomba. Natamani tupate muda mrefu wa kuomba leo. Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 11 mpaka wa 12. Anasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana mimi naliangalia neno langu ili nilitimize. Fuatisha pamoja nami. Sema tena neno la Bwana. Ukiona uliyekaa naye hasemi kwa sauti, uwe mwelewa. Sema tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Hapo kwa Yeremia mwangalie rafiki uliyekaa naye, taja jina lake. Taja jina lake. Muulize waona nini? Muulize tena kwa sauti, waona nini? Muulize na Kinyakyusa, what do you see? Bwana Yesu asifiwe. Sema Yeremia akajibu, naona ufito wa mlozi. Bwana akamwambia, umeona vema, ila mimi Sema kwa sauti, ila mimi naliangalia neno langu, sio neno lako. Naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Mwambie jirani, macho ubaoni. Sasa unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe kitu jioni ya leo ambacho kitakusaidia sana. Na ni vitu ambavyo Mungu amenifundisha kwa sababu ya njia wakati mwingine ambazo nimepita. Na Mungu anakusaidia katikati ya malalamiko na manunguniko, na moyo una maumivu na uchungu na kulia. Ghafla Mungu anakuja anakusaidia, anakufundisha. Anakuambia kulalamika hakutakusaidia. Kuwakasirikia watesi hakutakusaidia. Kulia katikati ya jaribu hakutakusaidia. Kwa mfano, siku moja tulikuwa kwenye maombi kwenye fellowship fulani hivi, tukawa na watu wengi na hatukuwa na vyombo, ilikuwa tu ni fellowship ya watu kama 25 hivi. Tukawa tunaomba. Baadaye Mungu akaniambia nyamaza, sikiliza wanavyoomba. Kwa nikanyamaza. Nikaanza kusikiliza wanavyoomba, sikuelewa kitu Mungu alichotaka nisikie. Ghafla akanipeleka kwa dada mmoja ambaye alikuwa kwenye ndoa. Mungu akaniambia sikiliza anavyoombea ndoa yake. Alivyokuwa anaomba yule dada, Mungu, jamani Mungu, kwa nini ndoa yangu? Mbona ndoa za wengine Baba zina amani? Kwa nini ndoa yangu tu Baba ndio inaniliza? Ina maana ulinipa ndoa ya kuniliza? Ndio Mungu akaniambia sasa hapa ndio ameomba nini? Akanipa ule mstari, leteni hoja zenye nguvu. Mungu akaniuliza sasa kwenye haya maombi anayoomba huyu dada, hoja yenye nguvu iko wapi? Akanipeleka kwa Habakuki. Habakuki alikuwa analalamika, alikuwa haombi. Na Mungu alijibu malalamiko ya Habakuki. Na ndio Mungu akanisemesha, watu wengi tunapoenda mbele za Bwana na kuomba, si wengi tunaopeleka hoja zenye nguvu. Walio wengi tunapeleka malalamiko. Wengi tunapeleka malalamiko. Alafu na huyo mtu akitoka kwenye maombi asema, I say, leo nimeomba Bwana, leo nimeomba, ila kule mbinguni hakuna hoja yoyote yenye nguvu uliyopeleka. Unahitaji kunisikiliza jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, tupate utulivu wa kujifunza, si ndio? Yes. Ukisoma story ya Yeremia, ili uweze kuelewa swali ambalo Mungu alimuuliza Yeremia, Yeremia, what do you see? Yeremia, waona nini? Lazima usome kuanzia juu, story ilikoanzia. Ukisoma Yeremia 1 mstari wa 5, Yeremia anasemeshwa sababu na kusudi la kuzaliwa kwake. Mungu anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Na anamwambia kabla hujatoka tumboni kwa mama yako nalikutakasa, manake nilikutenga. Na anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Alafu mstari wa 6 Yeremia anajitetea. Anamwambia Bwana, mimi bado mtoto, hata kuongea kwenyewe sijui. Hiki unachoniambia si bora hata ungemtafuta mtu mwingine. Mimi sijui kuongea.
Sijui kusema. Mungu anamwambia no, usiseme wewe ni mtoto na usiseme kwamba hujui kuongea. Nitaweka maneno yangu katika kinywa chako na nitakutuma na nitakuelekeza nini cha kusema na wapi pa kusema na namna ya kusema na majira ya kusema. Aliposemeshwa hayo maneno, Yeremia alidaka, alielewa. Mstari wa 8 unaona Mungu akimwambia Yeremia, usiogope kwa sababu ya hao. Usiogope kwa sababu ya hao. Mimi niko pamoja nawe, nitakupigania, nitakulinda, nitakusaidia, nitakutetea. Kwa hiyo kama mstari wa 10 anamuuliza Yeremia, waona nini? Inamaanisha Yeremia alikuwa katikati ya vita na upinzani. Na vita iliyoinuka kwa Yeremia haikuinuka kwa sababu ya Yeremia, iliinuka kwa sababu ya kitu Mungu alichombebesha Yeremia. Yeremia alikuwa bado mtoto. Wakati fulani niliwahi kukutana na kijana mmoja, akanieleza vita ya mahali anakopita na namna ambavyo anapigwa vita na watu wenye heshima zao, watu wazima kabisa, watu wakubwa. Ananiambia, mtumishi, nashangaa sana. Sasa kama huyu mkurugenzi, huyu bosi, huyu baba anampigaje vita kijana mdogo kama mimi? Nikamwambia, wewe unajiona mdogo, huyo anayekupiga vita hakuangalii wewe, anaangalia ulichobeba ndani yako. Hakupigi vita wewe, anapiga vita ulichobeba. Nenda kamuulize Herode wakati anamfuatilia kumuua Yesu. Mwae kufikiri Herode amekaa kikao na cabinet na mawaziri wake pale wa kule huko alikokuwa na wa majeshi, anawaambia kuna mtoto amezaliwa kule Yerusalemu kama sio Nazareti. Anasema fuatilieni taarifa zake, nataka na mimi niende nikamuue. Sasa wengine anawaambia tunaenda kumsujudia, lakini wenye hekima walielewa. Mwe kufikiri unakutana na Herode anagombana na katoto kadogo. Katoto kenye bado kananyonya na kanalia mwa mwa, akajui A akajui B. Lakini kuna mwanaume ameandaa majeshi ya kukangamiza. Herode alikuwa haangalika na vyoria mwa mwa mwa. Maandiko yanasema wakati kanazaliwa nyota ilionekana. Aliiona nyota upande wa mashariki. Ile nyota alipoiona ikamwogopesha. Na alipoiangalia ile nyota kwenye mawazo yake akaelewa kabisa hii ni nyota ya kifalme. Na akaelewa nisipomshughulikia mapema ananiondoa kwenye position. Kwa kainua vita. Cheki hekima waliopewa kina Yusufu. Akaambiwa Yusufu, mchukue mama, mchukue mtoto, nendeni Misri. Si kila vita ni ya kupigana. Vita nyingine unahitaji kwanza kwenda Misri utulie. Sio kwamba hujui kupigana, sio kwamba hujui kuomba. Hata Mungu angeweza kumshughulikia Herode, ila alimwambia Yusuf, don't fight. Is not a time ya fighting. Nenda kajifiche. Saa nyingine kujifanya umeshindwa sio unyonge, ni hekima. Alimwambia kimbia. Kwa hiyo kuna mtu uko hapa, inawezekana unajitazama unajiona wa kawaida na unasema sijasoma, sina exposure kama wengine, sijazaliwa kwenye familia ya kichungaji, sijazaliwa kwenye familia ya matajiri, sijui kuvaa, sijui kuongea. Nataka ufahamu kuna watu wakikutazama wao wanaona ulichobeba, hawakuoni wewe, wanaona ulichobeba. Na Shaona ulichobeba, kasome habari za Yusufu. Maandiko yanasema Yusufu alipoenda kuwatembelea wale ndugu zake kule Dothani walipokuwa wanachunga kondoo, Biblia anasema wakiwa wanachunga walimuona Yusufu kwa mbali. Biblia inasema walimuona tokea mbali. Sema walimuona tokea mbali. Sema kwa sauti kubwa, walimuona tokea mbali. Unaelewa maana yake nini? Wanasema usione vyaelea vimeundwa. Kuna mtu hata ukiwa na genge la nyanya, wewe una genge tu la nyanya, wenzako wakikutazama wanaona bilionea tokea kwenye genge la nyanya. Hawaoni genge la nyanya, wanaona utajiri. Kuna mtu ile tu kwamba umeanza huduma, unashuhudia tu mtaani, wenzako wanaona mhubiri wa kimataifa. Ile umeanza tu kusoma uko chekechea, wenzako wakikuona wanaona kiongozi wa nchi hii ajaye, wanakuona tokea mbali. Na ndio maana maandiko yanasema ninamuona ila si sasa. Nenda kasome Biblia. Walipokuwa wanaona habari za Yesu wanasema ninamuona lakini si sasa. Manake wanaona alichobeba kabla ya majira. Na ndio maana ulichobeba wanaweza wakakiona tokea mbali. Yusufu alimuona tokea mbali. Na baada ya kumuona tokea mbali ndio wakapanga mipango ya namna ya kumuua. Kwa nini wanamuua? Wamemuona tokea mbali. Wakati wewe unajiona wa kawaida, kuna wenzako wanakuona tokea mbali. Wanaona kabisa huyu ni tishio tokea mbali. Wanaona huyu ni mfanyabiashara mkubwa ajaye tokea mbali. Saa hiyo una struggle, huna hata mteja hata mmoja. Oh, kuna wenzako kwenye lile eneo wanakuona tokea mbali, na wataanza kukupiga vita tokea mbali, na wataanza kukukaria vikao vya kukumaliza tokea mbali. Kanda rabashatarabasiki ribashatarabasaka. Na ndio maana kuna watu vita zao zimeanzia tumboni. Maandiko yanasemaje? Mungu anafungua mwisho, anatangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho shetani anauona mwisho wa mtu. Ndio maana Danieli, maandiko yanasema kwenye Danieli sura ya 6, alipoteuliwa kwenye ile serikali, maandiko yanasemaje? Wakati mfalme alipoazimu moyoni kumweka kuwa juu ya maliwali wote, Biblia anasema wale mawaziri na maamiri walimkasirikia, wakatafuta sababu za kumshtaki. Mfalme alikuwa hajatangaza, ni kitu anacho moyoni, lakini kwenye ulimwengu wa roho kilikuwa kimeshakuwa displayed, kimeshatangazwa ya kwamba Danieli, kuna nafasi iko mbele yako, kuna neema iko mbele yako. Na wale wakaona, wakaanza kuminulia vita. Jana wamesalimiana vizuri, leo anakuja anawasalimia shalom shalom. Anashangaa hawaitiki. Anawaambia bro shikamo, haitiki. Kaka mkubwa heshima yako, haitiki. Anashangaa, anafyonzwa tu, haelewi. Na ndio maana kuna mtu unaweza ukachukiwa na watu, ukiangalia mahali ulipowakosea hapo hapo, ila wana hasira na wewe. Kuna watu wanaweza wakakaa vikao kwa ajili yako, unaangalia wapi nimewakosea, kwa kweli, kwa kweli huoni. Ni kwa sababu wamekuona tokea mbali, wameona ulichobeba ndani yako. Na kuna mtu ko hapa, ulichobeba ni tishio kwa jina la Yesu. Wanakuona tokea mbali na wanaona huyu Yeremia tukimwacha alichobeba ni tishio. Huyu Yeremia tukimwacha akaendelea, alichobeba ni tishio. Oh, watakutengenezea vita, watakutengenezea upinzani wa kila aina. Lakini Mungu alimwambia Yeremia ya kwamba Yeremia, usiogope kwa sababu ya hao, Maana nilichowekeza ndani yako, oh, kinanifanya usiku na mchana nikupiganie. Kinanifanya usiku na mchana, oh, nikulinde kama mboni ya jicho. Oh, sikulindi kwa sababu wewe ni mtakatifu. Nalinda nilichowekeza ndani yako. Nalinda nilichoweka ndani yako. Oh, sema amina kama unanielewa. Hallelujah, hallelujah. Na ndio maana kuna watu tunashangaa kwa kweli, kwa kweli tunashangaaga namna Mungu anavyotupigania. Kuna mahali unapita mpaka akili zako zinakuambia hapa umeisha, hapa umeisha. Unajaribu kupiga mahesabu, huoni pa kutokea. Unajiandaa kabisa kufa, unajiandaa kuaibika, unajiandaa kushindwa, lakini ghafla unashangaa Mungu amekuvusha. Unashangaa Mungu amekutetea. Unashangaa Mungu amekutengenezea njia. Unashangaa Mungu amegawanya bahari ya Shamu, umepita. Unabaki unamuuliza Mungu, uliona kitu gani kwenye maisha yangu mpaka kikafanya unipiganie namna hii? Mungu anakuambia sio kwa sababu wewe ni mtakatifu, ila uwekezaji niliyowekeza kwenye maisha yako. Kitu nilichokubebesha ndicho kinafanya nikulinde kama mboni ya jicho. Nilichowekeza kwenye maisha yako. Na anakuambia siwezi kufanya kazi ya hasara. Nimekutoa kote nilikokutoa. Vita yako ilianza tangu ukiwa tumboni kwa mama yako. Mama yako alitaka kutoa mimba, nikakusaidia, alimeza vidonge ila mimba haikutoka. Ulitaka kutoka kabla hujazaliwa, nikakutetea ukatoka. Oh, ukiwa unakuwa uliugua kiasi cha kufa, nikazuia mauti. Anasema siwezi kuruhusu vita ulionayo isababishe uishie njiani. Nilichowekeza ndani yako ndicho kinafanya nikufuatilie, ndicho kinafanya nikupiganie, ndicho kinafanya nikutetee namna hii, ndicho kinafanya niachilie ulinzi wangu namna hii. Alichokubebesha, na kwa sababu ya alichokubebesha, oh, anakupigania, alikupigania jana, hatakupigania leo, hatakupigania na kesho, hatakupigania na kesho kutwa. Kwa sababu ya alichokubebesha. Sema amina kama unanielewa. Oh, wanaosubiri kwamba Yeremia unaaibika, waendelee kusubiri. Wanaosubiri kwamba Yeremia unakufa, waendelee kusubiri. Wanaosubiri kwamba hiyo vita inakumaliza, waendelee kusubiri. Oh, risika mandarabashata robo koriandarabasika. Oh, kuna mtu uko hapa, wewe ni Yeremia wa familia, wewe ni Yeremia wa taifa hili, wewe ni Yeremia wa ukoo wako, wewe ni Yeremia wa ndugu zako, wewe ni Yeremia wa kampuni yako, wewe ni Yeremia wa ofisi yako. Oh, Mungu alikutenga tangu tumboni kwa mama yako. Orisandarabashata. Oh, amewekeza ndani yako tangu ukiwa tumboni kwa mama yako. Oh, usiogope. Mungu anasema leo usiogope. Nasema Mungu anasema leo usiogope. Mungu anasema leo usiogope. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Oh, vita si yako, ni ya Bwana. Sema amina kama unanielewa. Gonga na jirani yako, mwambie usiogope. Hivi vitu ni vizuri hivi. Hivi vitu ni vizuri ila tuweke chombo. Ni vizuri ila tuweke chombo. Sema amen. Sema amina. Tazame jirani, mwambie usiogope. Tikise kabisa, mwambie usiogope, usiogope. Mwambie usiogope kwa sababu ya hao. Mwambie kwa sauti, usiogope kwa sababu ya hao. Mwambie wameinuka kwa ajili ya ulichobeba. Sema amen. Wangapi wanasema nimebeba neema, nimebeba kibali? Oh, kina Yeremia walioko hapa, Bwana anasema usiogope. Vita si yako, ni ya Bwana. Hatakutetea mchana, hatakutetea jioni, hatakutetea usiku, hatakulinda ukiwa umelala, hatakutetea ukiwa unatembea, hatakutetea ukiwa umekaa, Atakutetea ukiwa kwenye gari, atakutetea ukiwa ofisini. Oh, sema amina kama unanielewa. Orisandarabasa. Ukishaona vita inainuka kwenye maisha yako, ujue kuna kitu umebeba. Oh, sema amina kama unanielewa. Ujue kuna kitu umebeba. Nasema ujue kuna kitu umebeba. Maana mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Oh, rabasaka. Ukiona kila mtu anakushangilia, ujue hakuna ulichobeba. Ukiona kila mtu anakupigia makofi, ujue hakuna ulichobeba. Oh, kama amekubebesha kitu juu yako, nakwambia hata ndugu zako watakuchukia. Kamuulize Yusufu, alichukiwa na ndugu zake. Lakini usiogope, aliyeianzisha kazi kwenye maisha yako, yeye ataitimiza. Sema amen. Yeye ni mwaminifu kwa jina la Yesu. Gonga na jirani yako, mwambie kuna kitu umebeba. Alafu mwambie usiogope kwa sababu ya hao. Tikisa kabisa, mwambie usiogope kwa sababu ya hao. Mwambie wewe sio wa kawaida. Mwambie kwa sauti, wewe sio wa kawaida. Mizimu ya ukoo inakuogopa. Mtikise, mwambie mizimu ya kwenu inakuogopa. Wako wapi waliobeba neema hapa? Wako wapi waliobeba neema kwenye maisha yao? Haya. Kwa sababu ya ulichobeba, mizimu ya kwenu haitakumaliza. Wachawi hawatakumaliza. Waganga. Haya. Wako wapi wanaosema amina hapa? Sema amen. Sema amen. Pigie Yesu vigelegele. Oh, hallelujah, hallelujah. Angalia wote waliobebeshwa vitu na Bwana hawakupendwa na kila mtu. Wewe unataka upendwe na kila mtu. Na kwenye maisha yangu nikiona kila mtu ananikubali huwa najiulizaga mara mbili mbili, nimeanza kuzingua wapi? Baba Askofu, Yesu mwenyewe hakupendwa na kila mtu. Akila wanasema mlafi, akikemea pepo wanasema Beelzebuli. Wewe unataka upendwe na kila mtu? Nikionaga nimeanza kukubalika na kila mtu, huwa najitafakari, kuna mahali nimeanza kutoka kwenye njia. Yeremia alivyoambiwa alichobeba, kabla hajasemeshwa alichobeba hakukuwa na vita. Kasome sura ya kwanza, hakukuwa na vita. Lakini alipoambiwa alichobeba wakainuka, na hakuwa mmoja, walikuwa wengi. Kama angekuwa mmoja angemwambia usiogope kwa sababu ya huyo, ila anamwambia usiogope kwa sababu ya hao. Wanagombana na mtoto mdogo Yeremia amewakosea wapi? Na ndio maana unaweza ukakuta mtu na akili zake kabisa timamu, na tulimpeleka na shule asome, na ana elimu kabisa, lakini amechukia, amekasirikia katoto kadogo. Kamekukosea wapi mkuu? Unajitahidi kutunga we uongo wa hapa na pale, si useme tu kwamba alichobeba. Acha kuongeza ongeza maneno, sema alichobeba ni tishio. Na kwa bahati nzuri aliyemuita ni mwaminifu. Aliyekuita ni mwaminifu kwa jina la Yesu. Nasema aliyekuita ni mwaminifu. Tazame jirani, mwambie aliyekuita ni mwaminifu. Tikise, mwambie aliyekuita kwenye hii kwaya ni mwaminifu. Mwambie hukuitwa na mwanadamu. Mwambie kwa sauti kubwa kabisa, hukuitwa na mwanadamu. Mwambie aliyekuita ni mwaminifu.
Mwambie aliyekuita kwenye hiyo ndoa ni mwaminifu. Wangapi wameitwa na Bwana hapa? Sema aliyeniita ni mwaminifu. Sema kwa sauti kubwa, aliyeniita ni mwaminifu. Sema aliyeniita ni mwaminifu. Gonga na watu wawili watatu, waambie aliyeniita ni mwaminifu. Aliyekuita ni mwaminifu. Haujaitwa na mwanadamu, haujaitwa na babu yako, haujaitwa na bosi wako, haujaitwa na binamu yako, haujaitwa na shangazi yako, haujaitwa na mjomba wako, haujaitwa na binamu yako. Aliyekuita sema ni mwaminifu. Haya, ya, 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 ya. Gonga na watu wawili watatu, waambie usiogope. Waambie usiogope. Waambie kwa sauti usiogope. Usiogope. Haya, ya, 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 ya. Wangapi wanasema sitaogopa tena? Wangapi wanasema sitaogopa tena? Wangapi wanasema sitaogopa tena? Wangapi wanasema sitaogopa tena? Piga kelele, sema sitaogopa. Aliyeniita ni mwaminifu. Wangapi wameitwa na Jehova hapa? Wangapi kwenye biashara wameitwa na Bwana? Tulioitwa na Bwana, sema amen. Mwambie usiogope. Mwambie kwa sauti usiogope. Mwambie kwa sauti usiogope. Mwambie kwa sauti usiogope.
Usiogope.
Mwambie aliyekuita ni mwaminifu.
Aliyekuita ni
Mwambie aliyekuita ni mwaminifu. Mwambie Yeremia hakuitwa na wazazi wake.
Yeremia.
Mwambie Yeremia hakuitwa na wajomba zake. Mwambie kwa sauti, Yeremia hakuitwa na binamu yake. Aliitwa na Bwana. Aliitwa na Bwana. Hey! Wako wapo wanaosema amina hapa? Wako wapo wanaosema amina hapa? Hey! Wakikusema hawajakuita wao, umeitwa na Bwana. Wakikuwekea vikwazo hawajakuita wao, umeitwa. Nasema pokea, sema amen. Gonga na watu wawili watatu, waambie usiogope, waambie usiogope, waambie usiogope. Aliyekuita ni mwaminifu. Sema amen. Tazame jirani. Tazame jirani, mwambie kwani kuna wewe ulimfuata Yesu au Yesu alikufuata? Tikise kabisa, muulize, wewe ulimfuata Yesu au Yesu alikufuata? Nani alimfuata Yesu? Nyosha mkono hapo. Mimi nilifuatwa. Baba Askofu, ulimfuata au alikufuata? Alitufuata. Tukiwa wenye dhambi, tukiwa hatutamaniki, tukiwa hatueleweki, tukiwa hatujielewi, tukiwa hatuoni mwanga, tukiwa hatuoni njia, alitufuata katikati ya dhambi. Akasema, kabla sijakuumba niliwekeza kitu ndani yako. Mama yako hajui nilichoweka, baba yako hajui nilichoweka, mchungaji wako hajui nilichoweka, askofu wako hajui nilichokubebesha. Usiogope. Sema amen. Acha waseme analinga, hawajakuita. Acha waseme ana kiburi, hawajakuita. Acha waseme anajiona anaimba kuliko wengine, hawajakuita. Acha waseme ana kihelehele na Yesu, hawajakuita.
Acha waseme anajipendekeza kwa mchungaji, hawajakuita. Wako hapa wanaonielewa hapa. Piga kelele, sema amen. Watu wa Yerusalemu sema amen. Watu wa Yerusalemu sema amen. Gonga na watu watatu, waambie usiogope, waambie usiogope. Oraba sheketerianda mando rabasaya rikayanda rabasaya ropo korianda raba rende rebasaya ropo korianda raba rikarabashaka. Oh, mahali umefika leo ni kwa sababu amekutetea. Mahali umefika leo ni kwa sababu amekupigania. Mahali ulipo leo ni kwa sababu hajachoka kukutetea. Mwambie jirani usiogope. Wanashangaa na huyo anahubiri injili. Ulitaka uhubiri babako? Huyu salikuwa kahaba, huyu salikuwa mlevi, ameokoka lini? Kanisani mbona haendagi? Wewe unawaambia kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wa, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzi, hata leo hajawahi kunichoka. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Haleluya! Hatukumfuata Yesu Dar es Salaam, yeye alitufuata Mbeya. Hatujamfuata Marekani, yeye alitufuata Unyakyusani. Alinifuata na Kigoma Muha niliyookoka, akaniambia nimeweka kitu kwenye maisha yako, nimeweka neema kwenye maisha yako. Oh, wanaweza wasielewe, mimi nakuelewa. Wanaweza wasikupokee, mimi nitakupokea. Wanaweza wasikukubali, mimi nitakukubali. Aliyekuita ni mwaminifu Bwana. Wangapi wanasema amina hapa? Sema amen. Ninaona Mungu akiinua mtu kwenye familia moja, na ninaona ni mtu aliyedharauliwa na kukatiwa tamaa. Mungu anakuinua. Mungu anakuinua. Nasema Mungu anakuinua. Nimesema Mungu anakuinua. Nimesema kwa sauti, Mungu anakuinua. Nimesema tena Mungu anakuinua. Nimesema tena Mungu anakuinua. Nimesema tena Mungu anakuinua. Naomba uketi kidogo, keti kidogo, keti kidogo. Keti kidogo. Tazama uliyekaa naye muulize, Yeremia waona nini? Tazame kabisa usoni, mkodolee macho, muulize Yeremia waona nini? Anasemaje? Ufito wa mlozi? Okay. Mtu wa keyboard kidogo. Sikia.
Yeremia alipoulizwa waona nini, alijibu vema kabisa. Na Mungu akamwambia umejibu vema kwa sababu ndiyo mazingira unayoyapitia. Anasema naona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia Yeremia, sikia, mimi siangalii neno lilosema, naangalia neno langu ambalo umesimama nalo katikati ya upinzani. Hilo neno ndilo nalotimiza. Sitimizi maneno yako, natimiza neno langu. Okay. Nikupe mstari wa mwisho tuombe alafu tuondoke. Twende pamoja kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 23. Nikusomee historia alafu tutakuwa tunamaliza. Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu. Weka neno, usiweke jina. Lina nguvu neno lako, lina nguvu neno lako, lina nguvu neno lako Yesu. Lina nguvu neno lako, lina nguvu neno lako, lina nguvu neno lako Yesu. Nalipenda neno lako Yesu. Wangapi wanalipenda neno la Yesu? Nalipenda neno lako Yesu. Nalipenda, nalipenda neno lako, nalipenda neno lako, nalipenda neno lako Yesu. Nalipenda neno lako, nalipenda neno lako, nalipenda neno lako Yesu. Rima shatarabasaka. Wewe tusome pale. Fungua pamoja nami tusome ule mstari wa 8 mpaka wa 23. Anasema basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu, na kuhadharishwa na kujiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, Lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku. Emsema wakafika usiku. Sema kwa sauti, wakafika usiku. Alafu cheka anachosema Biblia inasema wakauzingira ule mji pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Fuatisha haya maneno pamoja nami kwa sauti. Sema akamjibu. Ongeza sauti, akamjibu. Ongeza tena sauti, sema akamjibu. Usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Alafu sikia anachosema. Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Maana nikimwambia usiogope, kuna majeshi yametuzingira zaidi ya hao maadui, haelewi. Kwa hiyo Elisha akaomba, Baba, mfumbue macho aone. Haleluya. Maandiko yanasema Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Akashangaa sana. Ninaamini Gehazi aliporudi ambia, kumbe ndio mkuu, sasa nimeelewa kwa nini huna bodyguard. Kwa nini huna mabouncer, sasa nimeelewa. Kumbe unalindwa namna hii. Mwambie jirani, tunalindwa kwa namna isiyo ya ajabu. Tikise kabisa, maana anaogopaga. Mtikise, mwambie tunalindwa kwa namna isiyo ya kawaida. Mwambie ni vile tu hujaona. Wewe umeona baba alivyokaa pale, baba askofu hana bodyguard popote. Unajua siri ni kwa nini? Analindwa na nguvu za Mungu. Kama unafikiri pale hana malaika ambaye ni bodyguard, nenda kamsogelee pale kumzuru uone. Mungu angekuonyesha pale ana malaika mabodyguard. Kuna malaika Mikaeli wa vita amesimama pale kuangalia, tena ana mafunzo kuliko hata wanajeshi unaowajua, malaika Mikaeli. Haleluya. Ukisoma hii story, wacha tuisome tuimalize, nataka nikueleze lakini tuisome uisikie. Anasema na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Hakutaka kuwaua. Tazame jirani, mwambie adui yako usimwombee njaa. Mwambie adui yako usimwombee afe. Mpige tu upofu ili saa unapita asikuone. Mwambie ukiona uliyekaa naye hakuambii ujue ni adui yako pia huyo. Mwambie kwa sauti, ukishavuka umefika kwenye hatima yako, muombee adui yako sasa aone. Singempigia Yesu makofi mazuri. Nilipokuwa mtoto mdogo kiroho, mchanga kiroho, nilikuwa naomba maadui zangu wafe. Ila nilipokuwa hayo maombi niliacha. Kwa nini? Biblia anasema waandaa meza mbele yangu Machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Machoni pa watesi. Mungu akitaka kunipa nyumba anatanguliza kwanza watesi. Mungu akitaka kunipa jina mjini anatanguliza watesi. Mungu akitaka biashara yangu ichanue anatanguliza watesi. Kwa sababu kwenye meza ya muujiza wako walioizunguka wahudumu wa meza yako ni watesi. Kwenye meza wakishakaa hapo, huyo ameshika panga, huyo ameshika mkuki, huyo ameshika bunduki, huyo ameshika msumeno. Wanasema tunammaliza, tunamchinja, hawezi kuvuka huyu. Atajua kwamba kuna wazee wa mji hapa, atajua kwamba kuna watu tuliotangulia. Kwenye hiyo meza katikati yao, Mungu ndiyo anakuandalia baraka yako hapo. Na ndiyo maana ombea maadui zako wasife kabla hawajaona kile kitu Mungu amekufanyia kwenye maisha yako. Unaachaje adui yako afe kabla hajaona ukizindua lile gorofa? Unaachaje adui yako, mtesi wako afe kabla hajaona ukivalishwa shela? Unaachaje mtesi wako afe kabla hajaona unavyoapishwa kuwa president wa nchi hii? Unaachaje adui yako afe kabla hajaona unavyoapishwa na mheshimiwa rais kuwa waziri wa nchi hii? Unaachaje? Kwa sababu watesi walisema atatujua, atatujua wewe. Sisi tunamjua Mungu, sio wewe. Na wala jina lako halina hata ingredient hata kidogo za kututisha, kwa sababu tunalo jina la Yesu. Na leo ninakuombea Mungu akuandalie meza, Mungu akupe ile kazi, Mungu akupe ule mtaji, Mungu akupe ile ndoa, Mungu akupe ile kampuni, machoni pa watesi wako. Wale wale waliosema tutahakikisha hatoboi, tutahakikisha havuki. Labda walizungumza na Mungu kwamba Mungu ameshindwa kufanya. Lakini kama Mungu hajashindwa kufanya, acha waone. Sa unaenda kuapishwa kuwa waziri mkuu wa Misri, wacha waone. Na leo nakata rufaa. Kama Mungu alitaka kumchukua mtesi wako mapema, nimekata rufaa. Baba, mwache mtesi wa huyu dada, mwache mtesi wa huyu mama, mwache mtesi wa huyu kiongozi, mwache mtesi wa huyu mtumishi. Baba, mwache, muongezee hata mwaka mmoja aone, asife kabla hajaona unavyombariki mtoto wako. Hata kama yuko ICU mtesi wako, tunamwombea apone. Quick recovery. Anakufaje hajaona? Yatakuwa ni matumizi mabaya ya maombi. Kwa acha hayo maombi ni ya kitoto. Baba, namuua adui yangu. Omba Baba muweke ili aone. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Hamna cha kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako. Walisema hutazaa, ona sasa una watoto. Walisema hutajenga, ona sasa una nyumba. Baraka ambazo Mungu ameweka. Shangilie Yesu kwa makofi mazuri. Mwangalie uliyekaa naye, kama amekasirika mwambie nakuombea hufi mapema. Hufi mapema. Hufi mapema.
Mwambie mpaka uone. Alafu kitu cha kushangaza Bwana, mawazo ya Mungu si sawa na mawazo ya mwanadamu. Njia za Mungu si sawa na njia za mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akitaka kumbariki mtu haendi kutafuta maoni kwa watesi wako. Haendi kuuliza kwa watesi wako kwamba nimbariki au nimwache, nyie mnasemaje? Na ndio maana Mungu angekuwa mwanadamu, Mungu angekuwa bosi wako, huyu Mungu angekuwa binamu yako au shangazi yako au mjomba wako, kuna watu mngejua hamjui. Kama tu mwanadamu anapewa kacheo kadogo sana, yani kadogo, ila anajiona ni kama Mungu wa pili duniani. Kipiga simu hapokei, message hajibu, kumtafuta mpaka appointment, unaongea naye ana chat. Je, angekuwa Mungu? Kuna watu tungejua hatujui. Na kuna watu tungekuwa tumeshafutwa kwenye ramani ya dunia muda mrefu. Lakini ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu sana. Mungu sio mwanadamu. Hakai kikao na wanaokuchukia kwamba nimpe nyumba au nisimpe, tumpe hii kazi au tusimpe, tumpe gorofa tusimpe, tumpe hiki cheo tusimpe. Majira yake yakifika, watesi wako wanataka hawataki, Mungu anakubariki kwa jina la Yesu. Na acha Mungu aendelee kuitwa Mungu. Na ndio maana ukiona kuna watu tunajipigia kapambio, jamani Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake, tumemuona, tumemuona. Na mimi nimekuombea kabla mwaka huu hujaisha, acha ukamuone Bwana. Acha ukamuone kwenye biashara yako. Sema amina kama mnanielewa. Sema Elisha akawapiga upofu. Sema kwa sauti kubwa, akawapiga upofu. Alafu cheki jamaa alivyowapiga upofu. Anasema Elisha akawaambia njia sio, anasema Elisha akawaambia njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa yule mtu mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Emsema akawapeleka Samaria. Biblia inasema naye mfalme wa Israeli alipoona akamwambia Elisha, baba yangu, niwapige? Niwapige? Elisha akasema usiwapige. Elisha aliwaombea waendelee kuishi. Emsema usiwapige. Sema kwa sauti, usiwapige. Alafu asema, je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatoa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, naamini hapa waliweka na kitimoto na juisi ya embe. Nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Hawa wa huku wanaelewa. Yeremia waona nini? Mimi nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Huyu mtumishi Elisha, wakati wamevamiwa, wamezungukwa na majeshi, Gehazi ameenda nje. Ingekuwa mimi angekuwa msukuma huyu hapa. Ameenda nje, anakuta magari ya moto yamewazingira pande zote. Akaanza kuogopa, jamani tumeisha. Anarudi ndani, anakuta Elisha kwanza ndio anajigeuza, anakoroma yuko. Anaota yuko zake, anapiga mapambio. Yesu ni mzuri, mwambie asa. Gehazi amefika pale, anamwambia Apostle. Baba, umewasikia watu? Anamwambia Apostle, unawezaje kulala hivi wakati tumevamiwa? Embo acha utoto bwana, uko nje tumevamiwa. Mtumishi anamwambia dogo, relax, cool. Ambia mtumishi, wewe una masiara sana na kufahamu, yaani wewe kila kitu utani utani. Elisha anamwambia dogo, tulia. Ambia mimi nimeona namna walivyojipanga, wana magari ya moto. Dogo, relax. Walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande. Akasema wewe nakufahamu maneno yako, unajiongelesha tu, unajiongelesha tu. Mtumishi akasema huyu jamaa macho yasipofunguka akaona atanisumbua. Akasema Father, in the name of Jesus I pray, open, fungua macho yake aone nachoona. Kitu gani mtumishi alikuwa anakiona? Alisimama na neno la Bwana. Neno lipi? Nitawapigania nanyi mtanyamaza. Alisimama na neno lipi? Tunalindwa na nguvu za Mungu. Kwa katikati ya hiyo vita akaelewa, nikisimama na neno la Mungu sina mashaka, sio neno langu, neno lake lazima atalitimiza. Ndio maana ulifyatuka mstari, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Alipomwombea macho yakafunguka. Gehazi alipoona akasema, hey, apostle shikamo, shikamo, apostle shikamo. Sio kwa ulinzi niliouona. Alipoona akasema, apostle. Tikise uliyekaa naye mwambie unalindwa na nguvu za Mungu. Punga mkono wako namna hii. Alafu mwambie uliyekaa naye, walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wa adui. Tikise kabisa, mwambie walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wa adui. Mwambie Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Wangapi wanapiganiwa na Bwana hapa? Alafu yule waliyetumwa kumkamata anatoka nje. Haleluya. Anamwambia, oya, njia sio hii, njoni niwapeleke. Okay, kwamba hawamuoni. Sauti yake walikuwa hawajui baba. Wakasema sawa, yani utakuwa umetusaidia. Jamaa akawapeleka kwa mfalme wa Israeli. Mfalme alipoona wana vyuma vya moto, wana hasira ila hawaoni. Mfalme akauliza, he, vipi, niwapige? Anauliza mara mbili, niwapige? Elisha asema no, wahurumie, usiwapige. Tuwakalishe chini, tuwape msosi wale na maji ya kunywa na juisi. Wakishashiba tunawachukua back to the center. Mwe kufikiri unaletewa wanajeshi wako, haya mkuu, wanajeshi wako hawa hapa. Anawaangalia, nyie makamanda vipi? Hey, kwani nini kimetokea? Mmeletwa na adui. Adui? Hapo ndio tunasemaga shikamo Mungu. Si upunge mkono namna hii. Halo. Tazama ule naye muulize Yeremia waona nini? Mwambie una neno gani la kusimama nalo.
Ukiwa unapita mahali pagumu, tafuta mstari. Umefika mahali huoni njia, simama na neno. Imeandikwa, Bwana atafanya njia mahali pasipo na njia. Unapita kwenye vita, simama na neno, utanipigania nami nitanyamaza kimya. Umefika mahali huna hata hela, jiseme tu, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Wanadamu wanapambana kukushusha, simama na neno, Bwana huinua, Bwana hushusha. Anayeinua sio mwanadamu, ni Bwana. Anayeshusha sio mwanadamu, ni Bwana. Simama na neno. Na neno nalotaka utoke nalo jioni ya leo, walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wa adui. Tikise uliyekaa naye mwambie acha kuogopa. Tikise kabisa mwambie acha woga. Wangapi wanatetewa na Bwana? Wangapi wanalindwa na Bwana? Sema amen. Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana. Lina nguvu neno lako, lina nguvu neno lako. Nyanyua mikono juu kwa Bwana. Na nguvu neno lako Yesu, lina nguvu neno lako. Nyosha mikono juu, funika macho. Lina nguvu neno lako Yesu. Inua mikono juu mbele za Bwana. Sijajua mahali unakopita, sijajua vita ulionayo, na kuna mtu Mungu amekubebesha kitu ndani yako, lakini vita unayoipitia ni kubwa. Umekataliwa na kila mtu. Kuna wanadamu wamekupa maneno kwamba watakusaidia, lakini neno la mwanadamu ni la mwanadamu tu. Neno la Mungu ndilo lenye nguvu. Tunapoenda kuomba hapa, Mungu anataka kusaidia wale ambao wanajua kabisa kwamba kuna kitu wamekibeba. Kuna kitu wamekibeba. Inua tu mikono juu, funika macho. Riba sakatarabashaka. Kuna mtu uko hapa umebebeshwa majibu ya familia yako. Umebebeshwa neema ya kusaidia mkoa wako. Nani alijua kwamba Rahabu atasaidia familia? Nani alijua kwamba Rahabu alikuwa na kitu cha utumishi ndani yake? Nani alijua? Nani anajua kwamba kuna kitu Mungu amekubebesha ndani? Ndio maana wanakupiga vita, ndio maana unapita kwenye upinzani na vita. Neno la Mungu lina nguvu. Tunapoimba huu wimbo, usiimbe kwa mazoea. Imba kutoka kwenye vilindi vya moyo wako. Kuna mwingine atasikia tu kulia, mwingine utasikia tu kushukuru, mwingine utasikia kuomba. Usiogope. Nyanyua mikono kwa Bwana. Lina nguvu neno lako Yesu, lina nguvu neno lako Yesu, lina nguvu neno lako, lina nguvu neno na nguvu neno Yesu, lina nguvu neno lako, lina nguvu neno lako, lina nguvu neno lako Yesu. Nyanyua mikono kwa Bwana. Kandarabasiki riba sakatarabashata. Kuna mtu vita yako Wanakuambia una laana, una mikosi, una bahati mbaya, huna neema kama ya wengine. Hawajajua ulichokibeba, hawajajua. Rahabu alikuwa amebeba kitu kikubwa. Wazazi hawakuweza kumsaidia, ndugu hawakuweza kumsaidia, ila nguvu iliyoko ndani ya neno la Mungu walilokuja nalo wale wapelelezi ndilo lilibadilisha maisha ya Rahabu. Na kuna mtu uko hapa, wewe sio wa kawaida. Kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna kitu Mungu amewekeza kwenye maisha yako, kuna mahali, kuna viwango Mungu anakupeleka, na ndio maana vita yako si ya kawaida, na ndio maana hujawahi kuishi maisha kama ya watu wengine, kwa sababu ya ulichobeba, kwa sababu Mungu alichokubebesha kwenye maisha yako. Kuna mtu unasikia moyoni kama kupiga kelele hivi, unatamani ulie, unasikia kitu moyoni, unasikia kitu moyoni. Na kuna mwingine umesemeshwa na kwa njia ya ndoto, umeona ukiwa unafanya biashara, umeona ukiwa unaimba kwenye majukwaa makubwa, umeona ukiwa unahubiri kwenye umati mkubwa. Mungu anajitahidi kukufunulia mwisho kabla ya mwanzo, kukuonyesha ya kwamba Yeremia, nilikutenga tangu tumboni kwa mama yako. Umebeba kitu kwenye maisha yako. Wanaokupiga vita hawajui ulichobeba. Wanaokukataa hawajui ulichobeba. Wasiokupokea leo hawajui ulichobeba. Nyanyua mikono juu kwa Bwana. Funika macho. Imba kutoka moyoni, imba kutoka moyoni. Imba kama vile uko peke yako kwenye madhabahu na Mungu. Imba kama vile mko wawili na Mungu, na nguvu za Mungu zitashuka juu yako. Riba shanda.